Naam, ni katika pangua panga ya Rais Samia Suluhu Hassan. Hapo katika habari picha, huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akimwapisha Hamisi Mohamed Mwinjuma kuwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo kwenye hafla iliyofanyika Ikulu kule Chamwino mkoani Dodoma, ikiwa ni tarehe 27 Februari mwaka 2023 katika habari picha. Hivyo majukumu yanayomsubiri Mwana FA katika Wizara ya Sanaa. Dar es Salaam. Ikiwa ni siku moja baada ya kuapishwa kuwa naibu waziri wa utamaduni na sanaa na michezo, Hamisi Mwinjuma au maarufu kwa jina la Mwana FA, wadau wametaja mambo yanayomkabili ikiwamo yale aliyokuwa akiyapigania kule bungeni. Miongoni mwa mambo ambayo Mwinjuma ambaye pia ni mbunge wa Muheza aliyokuwa akiyapigania bungeni ni suala la mirabaha kwenye kazi za sanaa, tozo kwenye blank tape zinapoingia nchini na kutaka sheria iliyounda Baraza la Sanaa la Taifa BASATA iondolewe na kuwe na chombo kingine cha kulea wasanii hapa nchini. Akizungumza na uteuzi wa kiongozi huyo, John Kimalo maarufu au Master J alisema ni mtu sahihi kwenye eneo hilo, ila apewe muda wa kutekeleza majukumu hayo. Na tofauti yake na wengine waliopita, yeye ametoka kwenye tasnia yetu, changamoto zote anazijua. Alianza akiwa chipkizi hadi kuwa msanii mkubwa si tu kwa Tanzania hadi Afrika Mashariki. Akishindwa sasa, yeye ndiyo tutamaliza, sababu changamoto zote anazifahamu. Tumefurahi, tumempata mtu wetu, alisema Master J. Na kwa upande wake mwanamuziki mkongwe nchini John Kitime alisema Mwana FA hapaswi kuangalia idara moja, kwani ile ni wizara inayohusisha masuala mbalimbali ya utamaduni, sanaa na michezo. Amesema kuwa huwa tunasahau sana kwenye utamaduni ambako ndiko asili ya nchi, yasimamie kote, na sanaa si Dar es Salaam, ni kote nchini, na atupe jicho. Huyu ni mtu sahihi ambaye anaijua vyema tasnia, alisema Bwana Kitime. Na makamu wa rais kamati ya Olimpiki Tanzania TOC Henry Tandau alisema tumpe muda, wizara imeletewa watu sahihi, wana jukumu la kukabiliana na changamoto zilizopo. Wengi wakisikia michezo wanahisi ni rahisi, lakini inajumlisha diplomasia, biashara, afya na vitu vingine vingi, aliweza kusema. Na msanii G Nako alisema kiongozi huyo anafahamu matatizo ya tasnia hiyo na mahitaji ya wasanii, hivyo ana imani atafanyia kazi kwa haraka. Na kwenye mirabaa yeye yupo kwenye kamati, hivyo tunaamini rais ametuletea mtu sahihi wa kusaidia tasnia, aliweza kusema. Na mwanamuziki Afande Sele alisema iwapo Mwana FA ataendelea na utashi aliyokuwa nao awali atawasaidia, kwani ni miongoni mwa wanamuziki waliopitia changamoto za sanaa. Na msanii wa Bongo Flava movie Yvonne Cheli au Monalisa alisema wizara hiyo imepata mtu anayeijua vyema, hivyo wanatarajia kitu tofauti. Na hiyo ni katika panga pangua ya Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Hivyo ameweza kusema majukumu yanayomsubiri Mwana FA Wizara ya Sanaa. Ameweza kubainisha, na ikiwa ni siku moja tu baada ya kuapishwa kuwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, Hamisi Mwinjuma au kwa jina maarufu Mwana FA, na wadau wameweza kutaja mambo yanayomkabili ikiwamo yale aliyokuwa akiyapigania akiwa pale mjengoni jijini Dodoma.
Pale bungeni. Hivyo miongoni mwa mambo ambayo Mwinjuma ambaye pia ni mbunge wa Muheza aliyokuwa akiyapigania bungeni ni suala la mirabaha kwenye kazi za sanaa, tozo kwenye blank tape zinapoingia nchini na kutaka sheria iliyounda Baraza la Sanaa la Taifa yani BASATA iondolewe na kuwe na chombo kingine cha kulea wasanii hapa nchini. Hayo yote aliweza kuyanena akizungumzia uteuzi wa kiongozi huyo Joachim Kimalo au maarufu kama Master J, naye pia aliweza kusema ni mtu sahihi kwenye eneo hilo, ila apewe muda wa kutekeleza majukumu hayo. Ni taarifa kutoka kule jiji kule Ikulu Chamwino kule Chamwino ambapo ilifanyika hii hafla ya kuweza kuwaapisha hawa viongozi mbalimbali, ambapo hicho katika habari picha tukiona ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiweza kumwapisha, pia akiwemo na huyu Bwana Hamisi Mohamed Mwinjuma kuwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo kwenye hafla iliyofanyika Ikulu Chamwino mkoani Dodoma.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.